Majamaa, mimi siambiagi story za jaba. Isa ndo ndege yenyewe imebeba Diamond na familia yake kutoka pale La Costa ikiwapeleka wapi Dubai. Ndio hii. Hii ndio ndege wanakata nayo upepo. Msifikirie na wapeleka story za jaba. Hii ni yenyewe Bulanda.
When we just started talking about the hotel in Mombasa that is hosting big Tanzanian celebrities, do you know what Diamond Platnumz has done? He's ordered the next flight to Dubai because he feels like in Kenya, it's no longer safe. Kenyans, wacheni vitisho bana. I mean, ambieni hawa watu wako safe. You know, even you wacheni maneno mingi. You know so well that when these people are here, they are safe. Ama ni aje, my friends?
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Ni kama pia Jux alikuwa amejua mambo itachacha. Yeye akamoniaje aende kwa wakina bibi Nigeria. Jutu alienda tu trip, alafu hata siku tatu zijaisha noma ikaanza TZ. Alikuwa ashachukua lala akijua hii area ni noma. Yeye akaamua kulala mapema. Yeye amejisunda huko Nigeria ametulia Bulanda.
Unajua kwa nini wasanii wengi huwa wanakimbilia chama tawala? Wasanii wengi ni waoga. Wasanii wengi hawapendi buguza. Wasanii wengi wanapenda vitu vya mteremko, vitu rahisi rahisi. Hawapendi fighting. Hata sasa hivi ukiona wasanii wengi wametunga nyimbo, wanaogopaga sana wasanii wengi kukosoa. Lakini ukiangalia chama tawala huwa kinakuwa kina mahela. Kwa watu wanakimbilia huko kwenye mahela na kila kitu. Pia wanapenda mselemko kama nilivyokuambia, wasanii wengi wana makosa mengi, wanaona bora jipendekeze huku kwenye tawala, chama tawala, hata kilikitokea la kutokea nitavuta hata waya simu mbili tatu, bwana nimekamatwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mambo yaishi.
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Mambo ya TZ imechisha dunia mzima. Unasikia story yao ishafika hadi kwa UN. Na SG wa UN amebanja akasema whatever inafanyika pale si kitu legit. Ni Bulanda.
Mkuu wa jeshi wa Tanzania, acha Watanzania wapiganie haki yao, kwa sababu wakiteka wananchi mnakuanga nyinyi kama jeshi mmenyamaza. Sasa hivi nyamazeni, Watanzania washughulikie shida ambazo wanakumbana nazo. Sasa mimi nataka kuuliza hivi, Mama Samia Suluhu, haya ndio maneno Watanzania wanataka. Wanataka kujua watekaji ni akina nani. Yaani hicho kikosi ukidismantle, ukiondoe na ukiweke wazi nani wahusika ni nani na nani na nani. Kitu ya pili, Watanzania wanataka katiba mpya. Katiba ambayo iendelee nyinyi wenyewe, iko na haki. Katiba ambao mwananchi anahisi ana uhuru wa maoni. Haiwezi kuwa wewe ndio unasema ati kazi kusema amani, amani, amani. Amani pale hakuna haki. Hiyo ni amani gani? Amani gani? Kitu kingine ambacho Watanzania wanataka, tume ya uchaguzi ifanyiwe reforms. Lazima wote wakue kwenye uchaguzi. Ukuwe uchaguzi wa haki na ukweli. Isikuwe ni uchaguzi ambao ati sasa hivi mimi ni Mkenya lakini najua Rais Samia ndio next president wa nchi ya Tanzania. Kama sasa hivi sisi tunajua Ruto sasa ni rais, lakini 2027 hatujui nani anaenda kuingia madarakani. Hiyo ndio nchi ambayo tunataka. Kama tunaelewana. So mimi nakwambia Rais Samia Suluhu, ulijipiga risasi wewe mwenyewe. Na nawaambia Watanzania msiondoke. Msiondoke kwa barabara. Muhakikishe mmepata haki zenu ndio muondoke kwa barabara. Kuna kitu pia si Wakenya tunajifunza kutoka kwenu. Tukianza pia sisi hamna kurudi nyuma. Lazima muheshimiwe kwa sababu nyinyi ndio mnatolewa kodi. Angalia sasa hivi TRA inapiga watu kodi za juu. Angalia TCRA inawazimia mitandao. Hiyo ni nchi inakaa namna gani? Nchi hakuna demokrasia, nchi ambayo hakuna haki, nchi ambayo hakuna kitu tunaita yani mnakandamizwa. Hiyo sio nchi, hiyo ni upumbavu na ni ujinga. Na hii ujinga sisi kama vijana tumesema hatutaki ufala na hatutaki ujinga. Na hizi serikali za wazee tutaziondoa madarakani. Sisi ndio tutaingia na tutawanyonga. Unaona hizo vitu mmeiba, tutawanyonga. Jinga nyinyi.
Majamaa, TZ nare ama one man wameamua mpaka maarmeo na watu wa Siaka. Bulanda. Hadi maarmeo na watu wa Siaka. Bulanda. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Pale TZ mambo inachacha. Imefika mali yenyewe. Sasa hii Samia na consider kutoka hiyo maria kwanza ende nchi nyingine atulie. Na hii chances ile pesa nitakukaa ni hapa Kenya. Ni kama nitakuja huku Kenya kwanza kutulia juu ni kama kichwa cha biki. Ni Bulanda mairia inachacha. Majamaa, mimi niko na ombi moja kwa Tanzania iko hivi sasa. Kuna mtu mmoja ajulikana kama Chawa Kaspuli, msimuache. Ule pia mumtafute, muandame, msimuache Kaspuli.
Kasipuli kaja huko kwenyu kampigia mama kampeni, basi nanyi msimwache, muandameni. Bulanda bulanda. Majamaa, mimi naambia hii ni exclusive nawaletea mjamaa. Hizi ni za ndani kama thong ya baa, sio iko hivi. Diamond alikuwa amekaa hapa Kenya, alafu alikuwa amejisunda kwa hoteli fulani inajulikana kama Nisa Sarova huko Mombasa. Lakini sasa akajua watu washamchukulia rada. Sasa hivi tunabanja, yeye na familia yake wanaenda kwa airport, wanataka kuchukua ndege ndio kujisunda wapi? Dubs. Wameamua ni wakati upepo ndio kujisunda Dubs. Mimi naambia ni bulanda. Majamaa, mimi naambia ni bulanda. Wewe unasikia TZ ni watu 700 wamemanyurishwa. Watu 700 mjamaa. 700. Mjamaa ni bulanda. Bulanda, ina ni bulanda. Majamaa, mimi naambia ni bulanda, sio kwa hivi. Umri kwa mwanamke hapa julikana kama Shilole. Aliamka akaenda kupiga kura ya kusupport nani? Mama. Jioni alipata biashara yake imechomwa. Mimi naambia ni bulanda. Huko TZ watu wamejam, hawataki kusikia mama. Hakuna bulanda. Majamaa, mimi naambia ni bulanda. Huko TZ nasikia gava imezima internet na imezima nare. Sasa nchi mzima iko giza. Mimi nakwambia ni bulanda. Alafu msisahau 27 Kibaki pia alifanya hivyo na akajiapisha. Sio huko TZ watu wakairada ni bulanda. Majamaa, mimi naambia ni bulanda. Unasikia Esther Passaris ndiye ametumwa ku observer huko TZ kuangalia election yao ikifanywa. In short, hao ndio wase wenyewe wanafaa kwenda kuensure election ya TZ ifanye nini? Free and fair. Esther Passaris. Hey, bulanda. Majamaa, hii ni fun fact. Unajua just wengi wajui hiyo maandamano inafanyika huko TZ iliplaniwa hapa Kenya na mjeste fulani julikana kama Nyakundi. Nyakundi alienda pale kwa X akachocha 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 akiambiwa jamani aje hiyo siku ya elections wasipige kura, wasipige protest. Wewe jua imefanyika. Bulanda. Majamaa, enyewe sasa methali zina make sense. Wanasemanga usione simba imenyeshewa ukadhani ni paka. WTZ wamemwambia ni mbaya. So kuna area fulani julikana kama Dodoma. Hiyo area ama man wanataka kwenda kuchoma parliament hiyo area ya Dodoma. Sasa hivi tunabanja washachoma nini? Court hiyo area. So wanasema next ni wapi? Wanataka kwenda kuchoma parliament huko Dodoma. Mimi naambia ni bulanda. Enyewe paka hajanyeshewa ni simba. We. Majamaa, mimi naambia ni bulanda huko TZ imechacha. So iko hivi. Kuna jamaa fulani julikana kama Tulia. Huyu Tulia ni speaker wa bunge. So kuna jamaa fulani julikana kama Mbeya, huyu man anagwa na keja hiyo maeria. Wajasa wameenda akachoma keja ya huyu jamaa. Keja ya speaker imechomwa. Hebu imagine Kenya ati man wameenda kuchoma keja ya Wetangula. Bulanda. Sasa ni hivyo ndio inafanyika huko. Bulanda.
Mheshimiwa Spika, kuna hasira inakusanyika kwenye mioyo ya watu. Hamwaoni watu wanaandamana barabarani, watu wanaandamana ndani ya mioyo. Iko siku watatoka barabarani bila sauti ya Chadema, iko siku watatoka barabarani bila sauti ya CUF, iko siku mtawakuta barabarani. Na Mheshimiwa Spika, taifa hili litapasuka vipande viwili.
Nchi haikombolewi kwa maombi. Nchi haikombolewi kwa kupiga magoti na kumwomba Mungu. Inakombolewa kwa mapambano. Mnanielewa? Mnaogopa, msilalamike. Sawa sawa. Mimi nimemaliza.
Mnieleze nielewe kama mtoto mdogo na msinipigie kelele, I am children. Tell me, nimeona ati sijui CCM huko hivyo Zanzibar inasherekea president wao mteule sijui nani somebody mimi ni Abdalla sijui nani. Zanzibar and Tanzania are two different countries because mimi I'm not getting it. Like, explain to me as a child, walai mimi I don't know, and don't tell me, don't send me to by Google. Juu before nikuje hapa nilikuwa najua niko na Google kwa hii simu. Nataka kuexplainiwa kama mtoto mdogo kwa nini kuna Zanzibar they are celebrating president wao and in Tanzania we know that kulikuwa na mgombea mmoja tu. Mnieleze hii maneno nipate kuelewa jamani, maanake mimi yamenipita. Watu wakienda Zanzibar kuogelea kule kwa zile matoto hizi ama inakuanga wapi? Si ni huko au kwangi wanaenda Tanzania? Wako na Zanzibar na Tanzania iko na two different presidents. Me, I'm not getting it guys, explain.
Niwatoe hofu kwamba hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. Hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywi nywinywi wala nywinywinywi.
Rais Samia.
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka hey.
Tanzanian musicians Diamond and Zuchu have fled to Kenya amid the ongoing protest in Tanzania. According to Tanzanian activist Mange Kimambi, a group of 24 people, including Diamond, Zuchu, Diamond's mother, and other family members, have fled to Kenya and they are currently in Mombasa right now, and they fled using the airport in Tanga. Yesterday, Diamond deleted all the posts praising President Samia and the CCM party from his Instagram and Facebook pages.
Tanzanian protesters have been targeting businesses belonging to musicians and politicians affiliated to President Samia Suluhu Hassan. For example, Billnass's electronic shop was completely burned down. Musician Shilole's restaurant called Shishi Foods was also vandalized. Tanzania's Minister of Finance, Nchemba, also suffered major losses when his business was completely burned. The protest in Tanzania began on Wednesday and it has continued to escalate, and we're now entering the third day. Kenya might see an influx of Tanzanian artists and musicians seeking refuge in Kenya, especially those who endorsed President Samia Suluhu Hassan.
And for me, the arguments I've been making, if the IEBC or democratic processes are not transparent, credible, and fair, forget having an election after 2027. Forget it. There's no way you're going to convince these young people that participate, get out and vote, and then that vote is rigged. There will be no peace in this country. That I can say very clearly right here, right now. And so we are actually at the brink of testing democracy. Because even when we look at our region, East Africa, we look at Uganda, we look at Tanzania, look at what's happening. They are learning from each other. Even when we talk about these agencies, there was a time that we were in town when Boni was submitting this letter in terms of the names of those who were killed during the protest. And I witnessed firsthand people coming without uniform, without cars. We don't know who they were, outside the Office of Interior. And there was a scuffle. When we went into the building and had a meeting with very high-level security officers or agents or whatever, the first thing the chair of the meeting said was, what happened? This is someone who is high up in security asking us what happened outside his office. And then looking at his head of security and saying, who are those people? And his head of security saying, siwajui, sio wetu. I have never been so frightened in my life, because it now means that we actually have a parallel system of power. And these agencies don't want to be held accountable. For me, what we are witnessing is when civic responsibility is now tagged as dangerous and illegality is now tagged as constitutional.
Correction, correction.
Correction.
Correction, correction.
Correction.
Mama Suluhu ulisema si ni viumbe vya Kenya. Kwani hujitambui? Mbona una arrest your opposition?
Nyi majirani, ambieni huyo mama wenu, a good dancer knows when to leave the stage.
Kila la heri wananchi. East Africa must be liberated from Tanzania to Uganda na finally Kenya.
Julius Nyerere alisema a good leader is not about power, it's about responsibility.
Finally Kenya. Correction, correction.
Correction.
2027.
Hello.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.